Makadirio yanaonyesha kwamba ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wanapaswa kutumia nishati safi ya kupikia. Hii ni moja ya chapuo ambayo imekuwa ikipigwa kuhakikisha kwamba mbiu hiyo inasikika na kila mmoja anaachana na matumizi ya kuni pamoja na mkaa. Athari za matumizi yake zimetajwa kila kukicha, ikiwemo watu kupata magonjwa mbalimbali hasa yale ya kifua. Lakini bado inaonekana kwamba juhudi hizo hazijapata msukumo mkubwa sana. Kuna wale ambao bado wenyewe wanaamini matumizi ya nishati ya mkaa pamoja na kuni kwao ndio sahihi, wakiamini matumizi ya gesi, umeme na nishati nyingine mbadala ikiwemo ethanol kwao ni gharama kubwa. Kwa nini bado kumekuwa kuna mawazo hayo na nini kifanyike ili kusukuma juhudi hizo, wakati huu ambako mwaka jana mwezi Januari viongozi mbalimbali wa Afrika walikutana Dar es Salaam na kutoka na azimio la nishati la Dar es Salaam ambalo linataka kufika mwaka 2030 wa Afrika wengi wawe tayari wameshapata umeme katika maeneo ambayo umeme haujafika. Hiyo ndio itakuwa mada yetu ya leo ndani ya Uchanganuzi, kuangazia juhudi za kuhakikisha kwamba nishati safi ya kupikia inafika kila kona ya nchi ili wa mwaka 2034 ikiwezekana asilimia 80 iwe imeshavukwa. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika studio. Tunaye Ibrahim Kikoti, yeye ni mkurugenzi wa masoko kutoka Positive Ain Limited. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Pale Dodoma utajiunga na mhandisi Benezet Kabunduhuru ambaye yeye ni mhandisi nishati kutoka Wizara ya Nishati. Karibu sana mhandisi. Unasikia vyema bwana mhandisi? Haya, naona kwamba mambo hayajakaa vyema. Tuanzie kwako Kikoti. Ni jambo ambalo linaonekana linakwenda kwa kasi kidogo, tofauti na ambavyo hali ilikuwa mwanzoni, licha ya kwamba takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilikuwa inaonyesha kwamba kaya asilimia 81 zenyewe zinatumia kuni na mkaa. Takwimu hizi kwa hasa nyie watu ambao ni wabunifu, mnaona zinawaumiza kichwa vipi kuhakikisha kwamba Watanzania walio wengi waachane na nishati hiyo ambayo sio safi na watumie nishati safi ya kupikia?
Kiukweli takwimu zinatia motisha kwa kiwango kikubwa sana, haswa kwa watu ambao ni wabunifu, kwa sababu kwetu sisi tunachukua kama ni fursa na tunaona namna gani kuna wigo mpana wa kufikia watu wengi zaidi. Japo kwa kuwa idadi hiyo ni kubwa pia, ina maana tutakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha tunawafikia watu wengi kwa kiwango kikubwa. Na hii tunaiona ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya dhana iliyokuwa imejengeka hapo awali kwenye kutumia matumizi ya nishati safi ya kupikia. Wengi bado walikuwa wanaamini kwamba ni gharama kutumia nishati safi ya kupikia, lakini pia wengi wana utamaduni wa kawaida wa kupikia majiko waliokuwa nayo. Kuna watu wanadhana kwamba kupika kwa mkaa chakula kinakuwa kitamu zaidi kuliko kupika kwa umeme. Kwa hiyo hiyo dhana kuibadilisha kwenye maisha ya watu si kazi rahisi. Ni juhudi ambazo inatakiwa tuendelee kuzifanya, kuendelea kuelimisha kwa kasi zaidi ili kuweza kuwafikia watu wengi. Tunaona tija, wapo watu ambao sasa hivi tukiona wanaona manufaa ya kutumia nishati safi tangu kipindi wameanza kutumia, wakilinganisha na hapo awali ambapo walikuwa wanatumia mkaa kupikia au kuni. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ni kwa sababu tunalenga zaidi afya. Afya ni kitu cha msingi sana. Nishati safi tunawaelimisha watu waingie kwa sababu ya afya ambayo ndio msingi mkubwa na mtaji mkubwa tunaosema sisi. Kwa hiyo kuwaelimisha watu bado tuna nafasi kubwa, tunashirikiana na wadau wa aina mbalimbali kuhakikisha tunafikia watu wengi, na tunaenda na mbinu mbalimbali tofauti kuhakikisha pia tunaweza kuwafikia watu wengi, hiyo asilimia 80 kufikia 2034.
Umegusia hilo la Watanzania kuwa na hiyo dhana ya umeme ni ghali, kupikia umeme utatumia fedha nyingi kuliko kopo lake mtu la mkaa la shilingi 1000 ama 2000 kuweka hapo.
Inawawia ugumu vipi ama wepesi vipi kushawishi watu waweze kuamini kwamba akitumia mkaa atatumia gharama ndogo, lakini pia labda muda wa kupika na wenyewe utapungua na kupunguza mambo yake mengine ili aweze kufanya shughuli nyingine?
Yeah. Watu wengi tunafahamu kuhusu kupikia umeme, wengi wanafahamu na si kitu kigeni sana, ila kilichokuja kubadilika sasa hivi ni aina za teknolojia zinazotumika kwenye kupikia, ndio kitu kimekuja kuwa tofauti. Kwa hiyo wengi ukiwaambia tunataka sasa hivi kuwabadilisha watu mpikie umeme, wanadhana yale majiko ya zamani tuliokuwa tunayatumia kupikia umeme, yale ambayo ukiwasha inabidi lipate moto linachukua muda, lakini pia alikuwa ni hatari kidogo, yanaweza kupiga shoti kwa urahisi. Lakini sasa hivi kuna majiko ambayo ni ya kisasa sana, kwa mfano kama ya majiko yanaitwa induction cook stove. Ni majiko ya kisasa sana, hayapigi shoti, yanapika kwa kasi sana na ni salama sana, yametengenezwa kwa namna ambavyo ya kutouch kama simu zetu zilivyokuwa. Lakini pia tuna pressure cooker ambazo zinapika kwa mfumo wa mgandamizo wa hewa ndani. Lile jiko linapika haraka, na kwa vyakula vyetu ambavyo sisi tunavipika mara nyingi ni vyakula kama maharage. Unaweza kupika maharage nusu kilo kwa kutumia nusu unit, ni kama shilingi 170 unapika maharage nusu kilo, lakini pia kwa kutumia chini ya dakika 30. Ukipiga mahesabu ya hiyo dhana kumuelimisha mtu, anaona kabisa ni kitu kina tija kwamba natumia gharama kidogo, lakini pia natumia muda kidogo kwenye kupika, kwa sababu ukipata teknolojia ambayo inakuokolea muda, inakuokolea gharama, lakini pia ni salama, hakuna haja ya kubaki kwenye teknolojia uliokuwa unaitumia, kwa sababu ndio vitu tunavyovitaka sisi kwenye kubadilisha maisha ya kila siku. Tunaishi kupunguza gharama. Kwa ukipata vitu vinavyokupa teknolojia inayokupa vitu vyote hivyo, unaona ni teknolojia ambayo unaweza kuitumia bila hata kusitasita kabisa. Yeah. Kwa hiyo kama wadau wabunifu tunapambana kweli kuhakikisha hii elimu inawafikia watu wengi, lakini ni kupata watu wengi pia wanaotumia ambao watakuwa mabalozi wazuri kwa watu wengine wasiotumia. Wengi ambao tunakutana nao, unakuta mtu anamwambia bana, sasa hivi matumizi ya nishati yamekuwa gharama, lakini mtu akimwambia mbona mimi nilihama natumia teknolojia fulani na iko hivi na hivi, inakuwa rahisi kwa mtu anayetumia kumwelimisha kuliko hata sisi wadau wenyewe, kwa sababu sisi wanaweza wakasema hawa wamejikita kibiashara, inawezekana si kweli. Lakini ukipata jirani yako, ndugu yako anayetumia, na ni wanakuwa mabalozi wazuri na wa kuaminika zaidi kuliko. Kwa hiyo tunachokifanya, tunahakikisha tunaelimisha watu wengi, hao watu wengi wataelimisha watu wengine pia. Yeah.
Tuende pale Dodoma kwake mhandisi Benezet ambaye yupo studio zetu za pale Dodoma. Karibu sana mhandisi, na habari za leo.
Salama, asante sana.
Naam, tunaangalia tija ambayo kwa sasa ipo kwenye kampeni ambayo imekuwa ikilindima kila sehemu ya nchi kuhusiana na kuhimiza matumizi ya nishati safi. Kwa tathmini yenu, mnaona kwamba mwelekeo ni sahihi ili kufikia malengo ya 2034 ya kuifikia jamii kwa asilimia zaidi ya 80?
Asante kwa swali zuri. Mwelekeo tunaona ni mzuri na tunaona tunaweza kufika lile lengo la mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kama ulivyosema, tunalenga ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wawe wamehamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na mtazamaji anayetufuatilia nimpitishe tu kwamba kwa mwaka 2021 ilikuwa ni asilimia 6.9 tu ya Watanzania ambao walikuwa wakitumia nishati safi ya kupikia. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, asilimia ilikuwa ni 16 ambayo ilitolewa na wenzetu wa takwimu wa NBS, na hii ilikuwa sasa kwa sababu ile elimu na uhamasishaji haukuwa mkubwa kwa kiasi hicho, lakini toka Mheshimiwa Rais alipozindua mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia mwaka 2024 tumeona mwitikio umekuwa mkubwa, na kwa mujibu wa watafiti iliyofanywa na wenzetu wa NBS kwa mwaka jana 2025, asilimia ya Watanzania wanaotumia nishati safi ya kupikia sasa ni 23.2. Kwa hivyo kwa mwendo huo au mwelekeo huo tunaona jitihada tunazofanya kama serikali, lakini pia kwa kuhusisha na wadau na sekta binafsi kuendelea kutoa elimu, lakini pia kuweka mazingira yale wezeshi kwa sekta binafsi, lakini pia na wadau wengine, ili watu wetu waweze kupata nishati hizi katika maeneo yao. Tunaona mwitikio ni mkubwa na ndio maana tumefikia kwenye asilimia hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi tu mwelekeo ni mzuri na tunaona tukienda kwa namna hii na tukaongeza kasi kidogo, basi tunaweza kulifikia lile lengo la mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034.
Ukizungumza na Watanzania katika maeneo hasa ya pembezoni, kilio kikubwa kimekuwa ni namna ya kumudu matumizi ya umeme na hata gesi na nishati nyingine mbadala ikiwemo ethanol. Nini mkakati wa serikali katika kuhakikisha kwamba hili lalamiko na kilio cha gharama kinaondoshwa na malengo yaweze kufikiwa?
Asante. Kama Mtanzania amepata fursa ya kusoma ule mkakati wa taifa matumizi ya nishati safi ya kupikia, mojawapo ya malengo mahususi ambao tunatekeleza katika mkakati ule ni pamoja na kuhakikisha kuwa nishati hizi zinapatikana kwa bei nafuu kwa watu wetu. Sasa kama nilivyosema, jambo hili lina mchakato. Mkakati huu ni wa miaka 10 na kama nilivyosema umezinduliwa na Mheshimiwa Rais mwaka 2024. Kwa hivyo tuna kama mwaka na toka umezinduliwa ule mkakati. Ipo mikakati na shabaha ambazo kama serikali tumejiwekea ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi ili tuweze kufikia lengo hilo la kuwafikishia nishati hizi zikiwa kwa gharama nafuu watu wetu. Na ikumbukwe kuwa mkakati huu tunautekeleza kwa pamoja kama serikali, kwa maana kila wizara ina wajibu wa kufanya katika eneo hili na masuala haya yote ya nishati safi ya kupikia. Kwa sababu ukizungumzia bei ile ya nishati unazungumzia moja kwa moja hata kwenye kuweka ruzuku katika zile bei halisi za nishati hizi. Manake hapo unazungumzia pia ushirikishwaji wa wizara zile ambazo zinahusika na masuala haya ya kifedha lakini pia ya kikodi katika nishati hizi. Hapo naizungumzia pia Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kwa kuanza kupitia hatua mbalimbali na jitihada za serikali, mathalan kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA, ambayo ni taasisi iko chini ya wizara yetu ya nishati. Kuna jitihada ambazo zimeshafanyika, mathalan kuweka ruzuku katika nishati hizi za kupikia. Kwa kuanza kabisa kuna ruzuku kwenye nishati hii ya gesi ya LPG. Tunafahamu kwamba kwenye maeneo yetu tumekuwa tukipata nishati hizi za gesi kwa bei ya ruzuku, ambapo mwananchi analipia 50% ya gharama halisi ya kupata ile starter kit ya kilo 6 ambayo inakuwa ina seti nzima ya lile ya mtungi ule, lakini pia na ile bana kwa ajili ya kutumia. Hiyo ni mojawapo ya jitihada ambayo kama serikali tumefanya. Lakini pia kwa sasa majiko banifu yanapatikana katika maeneo yetu kwa bei ya ruzuku ya 80%. Sio kwa kiwango hicho ama kwa idadi kubwa ambayo imewafikia Watanzania wote kwa sasa, lakini tunaona kuna jitihada ambazo tunaendelea kuzifanya kulingana na wakati, lakini pia na uwezo wa serikali ili tuweze kuwafikishia nishati hizi watu wetu kwa bei ambazo ni nafuu. Na hiyo inaenda pia hata kwenye vifaa vingine vya kupikia kama umeme. Kama nilivyosema, nishati safi ya kupikia ina maeneo mengi. Nazungumzia umeme, kama ulivyosema kuna bioethanol, kuna biogas. Kwa hiyo kila nishati kulingana na utaratibu ambao tuna au ubunifu tunaoweza kuja nao kama serikali, tunaona kwa kipindi hicho cha miaka 10 bei hizi zitaendelea kushuka kadiri tunavyoendelea kutafuta fedha, lakini pia kuweka ruzuku katika nishati hizi za kupikia.
Katikati ya hilo, mhandisi, tunakumbuka kwamba mwaka jana mwezi Januari viongozi wa Afrika walikongamana Dar es Salaam, wakaketi wakajadili. Lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakafikisha nishati ya umeme kwenye maeneo yote ya mataifa ya Afrika ambayo bado hayajafikiwa na umeme huo. Malengo hayo yalitakiwa yafikie mwaka 2030 ndio iwe kikomo kwa kila mmoja, kila katika nchi yake, yale maeneo yote ya pembezoni na yasiyo na umeme yafikiwe na nishati hiyo. Juhudi hizi ambazo zinafanywa na Azimio la Nishati la Dar es Salaam pamoja na kampeni ya nishati safi ya kupikia vinakutana wapi ili kuhakikisha kwamba mambo haya yaweze kuwa na tija kwa Mtanzania?
Asante. Ni kweli mwezi Januari mwaka 2025 kulikuwa na mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika ambao kama ulivyosema unafahamika kwa Mission 300, na lengo kuu la mkutano ule pamoja na malengo mengine ilikuwa ni kuhakikisha kuwa nchi hizi za Afrika watu wetu wanaunganishiwa umeme watu takribani milioni 300 ifikapo mwaka 2030. Sasa katika mpango ule mahususi ambao tunauita ni National Energy Compact, katika malengo ya mkakati ule au ya mpango huo mahususi, nishati safi ya kupikia ni mojawapo ya mkakati ambao ulikuwepo katika mpango ule mahususi, na lengo lake ilikuwa ni kwamba ifikapo mwaka 2030 asilimia 75, sasa hii inazungumzia kwa Tanzania, asilimia 75 ya Watanzania wao wamehamia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sasa ukiangalia mpango huu mahususi namna ukihusianisha sasa na ule mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, unaona huu unatupa malengo makubwa zaidi ambayo yanatuhitaji kuongeza jitihada zaidi, kwa sababu ule mwingine, ule mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia unatupeleka 2034, tulilenga kufikia asilimia 80. Kwa hiyo kwa mpango huu mahususi unatupa kufanya namna isivyo ya kawaida kutoka kwenye ile namna tulivyokuwa tunafanya awali ili tuweze kufikia hilo lengo. Na katika hili pia kuhusianisha sasa huo mpango mahususi na mkakati huu wa taifa matumizi ya nishati safi ya kupikia, kama unawaunganishia watu umeme, na umeme ni nishati mojawapo ambayo tunasema ni safi ya kupikia, maana yake unaiwezesha serikali sasa kupata kianzio cha kuwawezesha hawa watu wake kuweza kutumia pia umeme kupikia. Kwa hiyo ni mikakati na mpango ambao unakwenda sambamba, kwa sababu kwa mfano nitatoa mfano kwa sasa shirika la umeme TANESCO kwa kuanzia ni kama mradi wa majaribio ambao tumeshirikiana na wadau wa maendeleo, serikali ya Uingereza. Tuna mpango unaitwa on bill financing. Mpango huu ni kwamba Mtanzania ambaye pengine asingeweza kununua pressure cooker, sasa Kiswahili cha pressure cooker nadhani inaeleweka hivyo, wanaifahamu hivyo hata Watanzania kwamba pressure cooker labda angeweza kuipata kwa shilingi 150,000, lakini Mtanzania huyu hawezi kumudu kulipia 150,000 kwa wakati mmoja. Lakini kuna mpango ambao wakati anaunganishiwa umeme, hii inazungumzia kwa mteja mpya wa labda TANESCO, lakini pia hii inaweza inafanyika pia hata kwa wale wateja ambao tayari walishafungiwa umeme.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kile kiwango chake cha unit anacholipia matumizi ya umeme kwa mwezi, atakatwa shilingi 12,500 kwa mwezi mmoja.
Kulingana na unit zile alizonunua ili aweze kutumia, na atakatwa hivyo shilingi 12,500 kwa miezi 12, maana yake ni mwaka mmoja. Ndani ya mwaka mmoja atakuwa tayari amelipa 150,000. Kwa hiyo hizo ni mbinu baadhi ambazo tunaona tukiongeza kasi ya kuja na bunifu za namna hiyo tunaweza kuwawezesha watu wetu kuweza kuzimudu gharama za nishati safi za kupikia, na umeme ukiwa ni mojawapo ya nishati hizi safi za kupikia.
Okay. Kikoti, tumemsikia mhandisi namna ambavyo anaeleza mipango ambayo inaendelea kusukwa na serikali. Eneo mojawapo ambalo ni muhimu sana potential kwenu nyewe wabunifu ni vijijini ambako miti inakatwa sana, watu huko wanatumia sana kuni na mkaa, na ndo kwenye kilio kikubwa sana cha watu kushindwa kumudu hizi gharama. Mnapenya vipi hapo ili kuhakikisha kwamba mnatumia ili soko liwasaidie, lakini pia kusaidia kusukuma hii ajenda ya nishati safi ya kupikia?
Hicho kimekuwa ni moja ya kitu ambacho kinaumiza kichwa sana wabunifu, kwa sababu ya ni kweli gharama ya mwanzo ya kununua hivi vifaa ipo juu. Hilo halipingiki. Na maeneo wanayotumia sana mkaa, japo takwimu zinasema mjini wanatumia zaidi mkaa kuliko kijijini, lakini kijijini watakuwa wanatumia zaidi kuni. Na lengo letu sisi ni kuhakikisha watu wanaacha kuni pamoja na mkaa. Kwa hiyo sisi kama wabunifu, zipo mbinu mbalimbali ambazo tumejaribu kuja nazo za kuhakikisha angalau watu wa kijijini pia wanaweza kutumia haya majiko ambayo ni ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tuna vitu kwa mfano kama Paygo ambavyo vimekuwa vikifanya kazi, yani unalipa kadri unavyozidi kutumia, kwa sababu angalau kwa mtu ambaye hawezi kulipa kwa gharama yote kwa wakati mmoja, basi aweze kulipa dusko dusko, taratibu taratibu kadri anavyozidi kuendelea kutumia. Hii ni moja ya mbinu ambayo tumekuja nayo ya kuhakikisha basi angalau watu wale wenye kipato cha chini wanaweza kuitumia. Lakini tumekuja pia na swala la kuhakikisha kwa maeneo ambayo watu wengi sasa hivi wana vitu kama vikoba wanacheza, wana vitu kama sakosi. Tumekuja na mbinu ya kushirikiana na hawa watu kuhakikisha basi angalau kwa sababu ya uaminifu wao kukaa pamoja, tunaweza tukatumia ile huo umoja wao kuwapa majiko, wakawa wanaendelea kudhaminiana wenyewe, alafu wao watakuwa wanalipa kwetu taratibu, kwa sababu wana hiyo shughuli ya kukusanya pesa inakuwa rahisi zaidi kwa wao kuaminiana na kusema unaweza kutupa majiko 50 tukatumia. Kwa hiyo tuna mifano mizuri ya baadhi ya SACCOS ambayo sasa wanachama wamepata, lakini sasa inabidi wafanye hadi nje ya wanachama, kwa sababu wameona kumbe ni kitu kina tija na sisi tunaweza tukafanya kama biashara pia, kwa sababu sisi ni SACCOS, tunaweza tukafanya kama biashara pia kuendelea kuongeza mtaji wa chama. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mbinu ambazo tunazitumia, lakini tukishirikiana na wadau kama alivyosema mhandisi TANESCO na programu waliokuja nayo on bill financing, ni kitu ambacho tunaamini kitakuwa na tija sana, kwamba utakuwa ukinunua umeme na mule mule utakuwa unakatwa pesa kidogo kufidia jiko ulilolinunua taratibu ukiwa unalilipa bila kupata yale maumivu ya kulipa pesa kwa wakati mmoja.
Okay.
Yeah.
Mhandisi Benezet, kwa maneno machache sana, nini sasa kauli yako kuhusiana na kampeni yenyewe na wale ambao labda bado wanaona kwamba hawajasukumwa vilivyo ili waingie kwenye kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia?
Asante. Nitumie nafasi hii na fursa hii kuambia ndugu zangu wa Tanzania kwamba jambo hili la nishati safi ya kupikia, serikali kupitia utashi lakini pia uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan inalenga kuboresha kwanza afya za watu wetu, kwa sababu athari zinazotokana na matumizi ya nishati sio safi ya kupikia mojawapo ni athari za kiafya. Kwa hiyo tunapohamasishwa kuhamia kwenye matumizi haya ya nishati safi ya kupikia, kwanza pia ni kwa faida yetu na inatusaidia sisi pia kuwa na mazingira mazuri hata ya kupikia. Lakini eneo la pili ni eneo hili la mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunapoendelea kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa, Tunahatarisha pia ustawi wa mazingira yetu, kwa sababu mwisho wa siku hii miti itakwisha. Sasa tukiendelea kuikata itafika wakati tumepoteza huu uoto wa asili, na ndio maana tutaona majanga mengine ambayo tunakutana nayo kutokana na uharibifu huu wa mazingira, kama mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaona mafuriko, tunaona ukame wa muda mrefu, ni kwa sababu ya uharibifu huu wa mazingira. Kwa hivyo nitoe rai kwamba tuhamasike tunapokuwa tunahamasishwa na serikali, lakini zaidi sana tutumie zile nishati ambazo zinapatikana kwenye maeneo yetu.
Okay.
Na hili niliweke vizuri, watu waelewe kwamba tunapozungumzia nishati safi ya kupikia tunazungumzia teknolojia kwanza ya nishati ile, tunazungumzia jiko lakini pia na nishati yenyewe inayotumika. Kwa hiyo leo mtu anaweza akatumia jiko banifu ambalo sio gesi wala sio umeme, lakini linatumia kiasi kidogo sana cha kuni kupikia na linampa ufanisi mkubwa.
Okay.
Huyu mtu badala akakate labda mti ili kupata kuni 30 kupikia, akitumia kuni 5 kuivisha chakula chake, atakuwa ameokoa miti au kuni 25 kwenye kupikia. Kwa hiyo tutumie fursa ya zile nishati ambazo zipo kwenye maeneo yetu.
Badala ya kutumia nyingi. Naam.
Kuna mtu mwingine yuko kusini, gesi asilia inapatikana kwa urahisi, utatumia gesi asilia, haulazimiki kutumia gesi oevu ya LPG ukiwa sehemu hapo unapata gesi asilia. Lakini wale pia ambao kwa urahisi wanaweza kutumia umeme kupikia, basi mtu atumie ile nishati ambayo anaweza kuimudu, lakini pia ni rafiki kwa au inapatikana kwenye jiografia yake. Kwa hiyo hiyo ndio rai ya serikali na
Sawa.
tuone hiyo haja ya kuunga mkono pia jitihada za serikali ili kwa pamoja sasa tuweze kulifikia hilo lengo ifikapo mwaka 2034.
Mhandisi Benezet Kabunduhuru, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi hii leo.
Asante sana.
Naam, ni Mhandisi Benezet Kabunduhuru ambaye yeye ni mhandisi nishati kutoka Wizara ya Nishati. Tuliungana naye kutoka studio zetu za pale Dodoma, na hapa studio tumekuwa naye Ibrahim Kikoti, yeye ni mkurugenzi wa masoko kutoka Positive Iron Limited. Nikushukuru sana Ibrahim.
Asante sana.
Naam, nukta hiyo inatufikisha tamati ya Uchanganuzi kwa siku ya leo. Tulikuwa tukiangazia juhudi ambazo zinaendelea kufanyika za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini. Lengo ni kufika mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wao wanatumia nishati safi ya kupikia. Naitwa Nordin Selemani, kutakie tu usiku mwema, panapo majaliwa tukutane tena kesho. Kwa heri.